Wasikilizaji wangu wa Hustle Mtaani, leo bado niko Embakasi. Nimetembea Embakasi sana na nimeweza kupatana na mwanabiashara masuhuri kabisa. Ndugu yangu hapa tulichuana naye kitambo. Leo at least wacha tumuongeleshe tusikie vile vile anakachoranga. Niache ndugu.
Ah, poa sana bro.
Unaweza jiintroduce kwa majina, unaitwa nani ndio wasikilizaji at least wakujue?
Oh, mi naitwa Ben, niko hapa Embakasi na chapa hustle yangu kiasi kiasi hapa.
Hii hustle yako ni biashara gani unafanya?
Ah, biashara yangu ni hii ya kuuza pesa inaitwa M-Pesa.
Yes.
Na jaribu kupiga hustle hapo kwa M-Pesa kiasi. Though iko pia na iko na challenges na lakini itabidi tu tusukumane nayo juu hatuna otherwise.
Haya, very nice. Na roughly unaweza tuambia hii biashara ulianza aje?
Hii biashara nilianza na pesa kidogo sana. Nilianza na 20,000. Sahii nimefika 50,000. Na bado naendelea kuiongeza. Yeah.
Haya kabisa. Na haswa ni nini iliweza kukusukuma ukafikiria kwanza hii biashara?
Ah, niliona biashara mingi nilikuwa nimejaribu jaribu lakini napata ziko na challenges. Nilikuwa nauza matunda before. Nikaona hiyo matunda natembeza lakini sioni nikiuza vizuri, inabidi imeharibika ama imeiva sana, inabidi nikule mwenyewe na sina pesa ya kuendea stock ingine. Nikafikiria nikaona hapa pesa inaenda sana, wacha nijaribu hii. Ndio nikajaribu nikafungua M-Pesa. Unajua M-Pesa kama hakuna mteja utakaa na pesa yako.
Ndio. Ah, kabisa kabisa. Na ulianza na pesa ngapi? Oh, ulisema ulianza na 50,000, si ndio?
Na 20,000 ikafika 50.
20,000. Yes. Ah, ni challenge gani unapatananga nayo sana sana tukiweza kuangalia kwa hii biashara yako?
Challenge napatana nayo M-Pesa ni wakati mteja anataka kutoa pesa, alafu gava imeweka ile ya ati lazima akuwe na ID. Sasa nikirudisha huyo mteja nitakuwa nimepoteza hiyo kazi. Sasa hiyo ndo challenge inatupata sana sisi kama wasee wa M-Pesa. Government tuangalie hapo. Juu mtu anasema hata hana ID ama ilipotea na anataka kutoa pesa, atumie kama fare ama apate chakula. So inabidi ameenda kulipa na M-Pesa, mimi nimepoteza huyo mteja.
Yes. Na kuna siku yenye ushawahi enda loss ukasema we leo nao nimechomeka kabisa.
Hii pia unaenda loss. Juu unaweza kaa hupati mteja ama akuje hana hizo documents, inabidi umemrudisha, urudisha customer kama watano ama 10, hiyo ni loss ingine umeenda sana. Kwanza upate ni ya transaction mzuri. Unajua transaction mzuri inalipa vizuri sana.
Yes.
Yeah.
Na unaweza tuelezea kuna ile siku maybe uliwahi fanya hivi, uliwahi fanya kazi na ukatengeneza pesa mzuri kabisa. Ulitengeneza pesa kama ngapi na ilikuwa lini?
Ah, ilikuwanga 2019.
Yes.
Hapo pesa ilikuwa vizuri. Hiyo ni before COVID-19 eh. Wako wameintroduce hii mambo na kulipa na M-Pesa, kulipa na simu vitu mingi kama sahi. Hapo nilikuwa natengeneza pesa mzuri sana. Nilikuwa natengeneza kwa mwezi kama 60,000 kwa mwezi, hiyo ni before. Lakini saa hii vitu mingi wanalipa na M-Pesa unapata 30,000, 25, 20,000. So ina range siku hizi imerudi chini kulingana na serikali imeweka hizo vitu zake.
Na kuna wakati unaamkanga asubuhi hivi unasema ai, mwili imechoka, sisikii hata kwenda kufungua hii kazi. Kuna wakati tu mwili inachokanga, yani unasikia tu umechoka, na kuamka unaamkanga saa ngapi?
Kuamka naamkanga saa 1. Saa 1 hata kama nimechoka lakini sina msaidizi, inabidi tu lazima nimekuja. Lazima kuchoka kuko pia. Kukaa unachoka bado.
Na ni nini hukusukuma sana uamke hiyo masaa? Tuseme tu kweli, ni nini hukusukuma kwa hiyo kuamka hiyo masaa ndio ukuje ufungue kazi?
Hiyo masaa lazima nisukume, ni shughuli. Juu mahali nakaa lazima nilipe rent, na hiyo rent inatoka pale, lazima nikule na lazima nivae. Alafu pia kuna familia nyumbani, si unajua, lazima uwatupe kakitu. Sasa unajipata ukisema huamki, hizo shida zote hautazipunguza. Lazima uamke mapema ndo upunguze shida za dunia pia.
Na marafiki zako wanasemanga aje kuhusu hii biashara yako? Wenye kuna maybe kuna wale wanaongeanga negative, kuna wale wanaongeanga positive na kuna wale wananyamazanga tu. Wewe wanakuambianga nini most of them?
Most of time kuna wale wanaongea vizuri, anasema kijana amejikaza, anapambana na hali. Ashikilie hapo hapo. Kuna wale wanasema fungua kitu ingine, hao ni wale ni kama wanataka kunichomea. Ambao huwa sitaki kuwasikiza.
Haya, na sasa hii biashara yako maybe kuna mtu mwenye anasikiliza hii shop hapa Hustle Mtaani na anauliza mimi nitaanza aje? Unaweza mpea advice, yeye anaweza anza aje hii biashara?
Anaweza nitafuta tu nimpe advice. Bora atafute tu simu mzuri na aende customer care atapewa line ya M-Pesa na akuwe na pesa kiasi fulani kuanzia 30,000, alafu atapewa line na anaweza fungua mahali fulani. Bora mahali ikuwe mahali fulani ama mahali pazuri tu. Hii si kitu ya kuificha mtaani. Lazima ikuwe kwa barabara, mahali pako open na kuna watu wengi. Ataweza kufanya kazi vizuri sana.
Ah, very nice. Na tukimaliza unaweza ambia watu mahali wanaweza pata hii shop yako mahali iko located na at least kama
Wakuja hata wani promote wanaweza kuja, iko hapa Embakasi Nairobi Fedha Road, eh. Unaweza tembea huko ukuja utoe hata 100 ama 50, hiyo bado ni commission nitapata. Nawashukuru sana wote.
Haya. Nimeshukuru sana ndugu yangu kukuwa na wewe. Hii imekuwa ni Hustle Mtaani. Nimeshukuru kukuwa na ndugu yetu Pena hapa. See you next time, same time, same place. Keep it Hustle Mtaani. Unaweza ambia wasikilizaji kitu gani tukifunga?
Wasikilize Hustle Mtaani. Itajenga sana.
Haya, kabisa kabisa. Thank you so much. See you tomorrow. I've been your chief inspector Bosire ndani ya nyumba. Goodbye.
Sana.